Wafanyabiashara nchini Kenya wanakodolea hasara ya mabilioni ya pesa kutokana na maandamano yanayoshuhudiwa nchini Kenya kutokana na msimamo mkali wa kisiasa ambao umesababisha upinzani kuzidisha maandamano dhidi ya serikali hadi siku 2 kwa wiki. Uchumi tayari umedorora huku wafanyabiashara wakijitahidi, lakini kutokana na kupungua kwa uwezo wa ununuzi wa wateja wanagharamia hasara.
Actually imetu affect kabisa, kazi hakuna kabisa, na ikiendelea hivi mambo itakuwa ngumu zaidi because we are losing a lot of money, a lot of business, watu hawakuji, so watu pia wanaogopa, na sasa sisi pia haitusaidii kabisa. So ile mambo, ile kitu ningependa kuambia gava watafuta huyo opposition leader Odinga, wakae chini waongee, waelewane.
Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye alishindwa na Rais William Ruto katika kura ya Agosti mwaka jana, amejitokeza barabarani kuanzia Machi 20 akiitaka serikali kuanzisha upya ruzuku ya matumizi ili kupunguza gharama ya maisha. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanapinga maandamano yanayofanywa na upinzani kwa madai kuwa ni ubinafsi kutoka kwa viongozi wa kisiasa.
Kama angekuwa anatetea sisi, angekuwa wakati pamoja na Uhuru Kenyatta, angekuwa ndani ya government, alikuwa ndani ya government, angesema mafuta iteremuke, unga iteremuke, sukari iteremuke, maziwa iteremuke. Ni leo ni kitu gani nilifanya ongea kuhusu unga, kuhusu mafuta? Na alikuwa ndani ya serikali. Hiyo ni advantage yake, ni kujifanya anatetea sisi, anatetea biashara yake ya gas.